Karibu tena Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, kati ya wananchi Yanga Sports Club dhidi ya wana Kimanumanu African Sports kutoka Tanga. Khadija Mastoko kutoka Dar es Salaam, Yusuf Mwanya pia kutoka Dar es Salaam, kama ilivyokuwa kwa Ali Tindwa, kati ya wananchi Yanga dhidi ya African Sports wana Kimanumanu. Cedric Kaze ametoa nafasi kwa mara ya kwanza kwa Fiston Abdul Razak, mshambuliaji mpya wa Young Africans ambaye anaanza na Waziri Junior katika eneo la ushambuliaji. Lakini kwa upande wa African Sports wana Kimanumanu ambao wametoka kushinda bao 1-0 dhidi ya Ken Gold katika mchezo wao mwisho ligi daraja la kwanza, na wakiongoza kundi hilo msimu unaofuata, kwa maana msimu wa 2021-22, miongoni mwa timu ambazo ni fahari ya jiji la Tanga. Fiston Abdul Razak. Hilo ni bench la African Sports kama ilivyokuwa kwa Young Africans. Hawa wote ni vinara wa ligi wanazocheza. Karibu sana dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa kirafiki ni Yanga Sports Club dhidi ya African Sports kutoka Tanga. Burudani ya aina yake katika soka. Umepita mpira na umetoa nafasi kwa African Sports kushambulia. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, weka mpira mmoja mzuri, anacheza Faruk Shikalo. Ilikuwa ni shambulizi la mapema mno kufanywa na African Sports. Wana Kimanumanu. Lamine Moro ambaye ana kitambaa chake cha unahodha mkono wake wa kulia, inawekwa kona ndani, wanakamata Faruk Shikalo kwa mara nyingine tena. Nge amekuwa akicheza tangu atue katika viunga vya Jangwani. Tuisila Kisinda sasa, TK Master amekwisha anza makeke yake. Tuisila Kisinda nzima na jukumu la kona kwa Yanga, weka kona moja ndani huko, nacheza kwa kichwa, anaendeshwa tena ndani, unakaa imara African Sports. Waziri Junior Shentembo, offside. Fiston Abdul Razak alikwenda kuiomba pasi ile, amefanikiwa kufikisha mpira katika eneo sahihi. Mwamuzi anasema ni free kick kuelekezwa Yanga. Paul Godfrey. Faruk Shikalo ameshamaliza kupanga ukuta wake, amecheza African Sports, piga shuti lingine kwa deflected na kwenda nje, ni kona. Kwa kisigino ukapigwa shuti na nahodha James Mendy ambaye aliukuta ukizagaazagaa mguu wa Mukoko Tonombe. Ni James Mendy amekwenda kuomba tena nahodha, jaza cross ndani huku, kutoka kichwa. Mwamuzi anasema ni wa kuelekezwa Africa. Tuisila Kisinda amewekewa tena boxer, anafinya mtu Paul Godfrey. Tuisila! TK Master alikuwa na ushirikiano mzuri sana na mlinzi wake wa kulia Paul Godfrey. Mukoko Tonombe anaiumweka cross kwenda nje. Adeyum Saleh Ahmed alikwenda kuweka cross ambayo ilikuwa inaelekea langoni. Mpira umedhibitiwa na Zawadi Mauya, wakianza shambulizi sasa Yanga. Haruna Niyonzima alipoona ni kwa TK Turbo Master Tuisila Kisinda, weka cross ndani huku, imekuwa kubwa sana kwa Fiston Abdul Razak. Foul. Cedric Kaze akiwakumbusha kwa style yake wachezaji wake nini cha kufanya. Haruna akizimana Fadhili Niyonzima ameuchapa kofi na umefika kwa Adeyum Saleh Ahmed, anaweka cross ndani huku, bado Tuisila Kisinda anakwenda kupambana. Wanakaa imara African Sports, bado boxer kwa Tuisila Kisinda, TK Master kwa Haruna Niyonzima. Adeyum anamtafuta Fiston Abdul Razak, offside, akamatika katika mtego wa kuotea. Umewekwa mpira kwa Tuisila Kisinda, sasa nafasi kwa Yanga. Tuisila, ila mpira wake kwa bahati mbaya sana kwao na nzuri kwa African Sports unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Chibada amefanikiwa kufikisha pasi moja nzuri sana, Godfrey Boxer, Paul Godfrey, angalia pinpoint pass hiyo ikamkuta na mlinda mlango Selemani Fikirini, alikuwa tayari amekwisha liacha lango, ila pengine imemsaidia kumnyima utulivu Paul Godfrey Boxer ekezo kwa Yanga katika dakika hizi. Angalia namna ambavyo Ahmed Said, Paul Godfrey Boxer alikwenda kupata nafasi katika eneo zuri na akajaribu kuonesha kile ambacho anaweza akafanya. Huyu ni mlinda mlango Fikirini ambaye alikwenda akamfanya Fiston Abdulrazak acheze makida. Nafasi kwa Young Africans, Haruna Niyonzima katika umiliki wa mpira. Jaza cross ya chini chini huku wanakaa imara wana kimarumanu. Umepotea tena Haruna Niyonzima. Amecheza mlinda mlango Seleman Fikirini. Africans dhidi ya vinara wa VPL. Angalia curving hiyo ya Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima. Mtoto wa Kisenyi amekusha kuweka ndani huku nafasi kwa Waziri Junior Shentembo. Akienda kwa attempt kwa kichwa Waziri Junior katika eneo la goli. Inatengwa pasi moja nzuri sana, nafasi kwa African Sports. Eneo la penalty. Tulivu umekosekana, lakini hata shuti pia ambalo limepigwa. Tengwa pasi moja ya kupenyeza sasa. Pasi kwa Paul Godfrey, jaribu kuingia tena, foul. Na Ezekiel Lawi akienda kuonywa, alikusha garagazwa chini tayari Ezekiel Lawi. Na kumkosesha balance. Na kwa mpira moja ndani huku kwenda kukimbilia Zawadi Mauya. Mukoko tena. Na kwa pasi inafika kwa Fiston Abdulrazak. Ni Tuisila Kisinda ulimkuta mpira na akaamua kutenga V-pass. Lakini kakatangalia pasi hiyo ya kiticha ticha kutoka kwa Mukoko Tonombe. Alikuwa anatengewa Omar TK Master. Haruna anaujaza ndani huku lakini tayari anatafutwa Fiston Abdulrazak katika deep freezer offside. Ilipigwa akauweka kifuani. Amini Moro kwa mlinda mlango wake Faruk Shikalo. Hey! Unanyunyizwa kumtafuta Fiston Abdulrazak, anakamata mlinda mlango Fikirini, lakini pia ni madhambi. Baada ya kunyakua mpira ule Fikirini alikwenda kuguswa na Fiston Abdulrazak. Omar, imetengwa pasi moja sasa, lakini wanakaa imara tena Young Africans. Umerejeshwa mpira kwa mlinda mlango, ameudaka bwana. Free kick inafinywa, jaribu kupiga shuti la kwenda nje. Alijitafutia nafasi Adam Uledi. Niyonzima tena za kupenya safu ya ulinzi ya African Sports. Waziri Junior kamata mlinda mlango na kazi kweli kweli kwa Paul Godfrey Nyang'anya. Fanikiwa kuukuta, atafanya nini? Ongeza cross ndani huku anakwenda juu mlinda mlango anamtoka na kamata tena Faruk Shikalo. Unawekwa tena kutafutwa Haruna Niyonzima. Ishiwa mlinda mlango Fikirini Selemani kwa kujiamini anajaribu kucheza pasi katika eneo la penalty. Piga pasi ya kupenyeza anadhibitiwa katikati. Omar offside tena Fiston Abdulrazak, hii ni ya nne. Kwa mara nyingine tena Fiston Abdulrazak. TK Master Tuisila Kisinda amemchukua wa pili Tuisila Kisinda, bado mali ni ya kwake. Mwamuzi anasema ni free kick. Alikwenda kujikuta katikati ya watu wawili akiwapo nahodha James Mendy.
Kondo Shaibu. Wow! Omar Chibada. Lamine Moro kwa Haruna Niyonzima. Penyeza pasi kwa Adayum Saleh Ahmed. Utoa nje ni goal kick. Dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa kirafiki. Fiston Abdul Razak akicheza dakika 45 za kwanza kabisa kwenye uzi wa Young Africans, uzi wa wananchi. Mimi Al Watan Ramadhan Goda, Yanga Sports Club 0, African Sports wana kimanumanu 0. Kipenga cha mwamuzi Khadija Mastoko na Carlos Cristianos Fernandes Guimarães de Camo. Mabadiliko ya wachezaji watatu kimefanyika kwa Young Africans. Hiki ni kipindi cha pili, mchezo wa kirafiki katika uwanja wa Azam Complex, Yanga Sports Club dhidi ya African Sports. African Sports wakiwa wameanza kama walivyoanza kipindi cha kwanza, weka cross ndani huku, nafasi ile. Team captain James Mendy alijikuta kwenye eneo zuri, lakini akajaribu kupiga mpira mbali unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Amewekewa mwenye upepo wake Tuisila Kisinda, lakini amekuja Tuisila Kisinda. TK Master weka cross ndani huku, unakuwa ni mrefu sana kwa Carlinhos. Tuisila Kisinda amemwona Paul Godfrey Nyang'anya, weka cross na kamata mlinda mlango Fikirini Selemani. Ameucheza kwa mkono Lamine Moro na ameiona Khadija Mastoko mwamuzi kwenda kudunda kama basketball. Watu watatu, Niyonzima, Tuisila na Paul Godfrey. Kwa mpira anacheza mlinda mlango alipiga kitwana Kasim. Wawekwa ndani huko, wanatoka mlinda mlango anafanikiwa kucheza kwa kuugusa. Unawekwa tena ndani, anacheza Zawadi Mauya. Shuti la mwisho Mwaisa ameutenga kwa Tuisila Kisinda, tena jaza cross ndani huku. Kwenda kukaa imara African Sports. Kwenda kudhibiti mpira ule Cliff Philip. Cliff tena wanaopoteza kwa Tuisila Kisinda. Inawekwa cross ndani huku. Nakuja kucheza mlinda ule Mohamed Said kwa Carlos Carlinhos. Pembeni yake yuko Adayum Saleh. Mfinya mtu anayekwa chini ni feki. Alikuwa amekwisha ondoka Adayum Saleh Ahmed, Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Carlos Carlinhos! Hey! Kotonombe ticha akisikitika na kujilaumu. Ulikwenda kumkuta baada ya kucheza na mlinda mlango Fikirini Selemani. Lakini Carlos Carlinhos alisababisha pia bao la ushindi la Young Africans katika uwanja wa Jamhuri Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar. Kienda bench Cliff Philip, Frank Yanga akiwa anacheka. Tuisila Kisinda fanikiwa kuondoka kwa Idi Kolongo, amepita Paul Godfrey Boxer, yezwa cross ndani huku inachezwa, inatolewa nje na kuwa ni kona. African Sports. Carlos Carlinhos. Oh! Safari hii ni Lamine Moro alidhamiria kucheza kwa kichwa, lakini mpira umekwenda kucheza katika eneo ambalo ameshindwa kuwa na maamuzi. Tuisila Kisinda amefungasha tena. Tuisila Kisinda, TK Master anaunyunyiza ndani huku, nafasi kwa Yanga, piga shuti inakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Ya mpira akateleza, akajitengeneza nafasi Yanga. Sharusha Dayum kwa Zawadi Mauya, Anaukosea Paul Godfrey Nyang'anya, inakuwa ni faida kwa African Sports. Wanashambulia African Sports, nafasi kwao, weka mpira yao kambani. Zilisikika nyimbo kwamba tunataka bao, tunataka bao. Adam Uledi akawasikia na akawajibu. Wanapata bao, wana kimanumanu anakwenda kukimanua pembeni pale. Ni Adam Uledi ambaye alikuwa kwenye kiwango bora kwa dakika zote katika safu ya ushambuliaji wa African Sports. Amechanganya miguu, jaribu kuweka mpira moja ndani huku anakaa imara tena African Sports. Ni kona na jukumu la kona. Weka kona moja ndani huko. Kona nyingine alikwenda juu Lamine Moro. Areyum Saleh anakwenda nje, nafasi yake ikichukuliwa na Yasin Mustafa Salum. Carlinhos mpira wake unadhibitiwa, lakini bado jaribu kutembea juu ya mpira. Mwamuzi anasema amecheza foul yeye Faisal Salum. Ditram Adrian Nchimbi. Faisal Salum anataka kutembea juu ya mpira na Nizar Khalfan wafanye kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri katika mchezo huu. Hiki ndicho ambacho kimewashikisha vichwa. Adam Uledi kwenda kuwekewa pasi moja nzuri mno na akaitumia vyema kuweka mpira ule kambani. Carlos Carlinhos ameweka cross ambayo inakwenda kushia katika himaya ya mlinda mlango Selemani Fikiri. Solele mama. Carlos Carlinhos jenga pasi kwa Deus Kaseke, anapita tena Carlos Carlinhos anapiga V-pass, shindwa kufika ile kwa Faisal Salum. Kocha Musa Omar akiendelea kutoa maelekezo kwa vijana wake, endelea kuwaumiza vichwa benchi la ufundi la Yanga chini ya Cedric Kaze. Jaribu kwenda kwa kasi Faisal Salum kwa Carlos Carlinhos, jaza cross ndani huku, anaupenyeza kwa Carlos Carlinhos, anababatiza ndani huku, anakamata mlinda mlango aliye katika ubora kwa siku ya leo Selemani Fikirini. Nafasi kwa Young Africans, Carlinhos. Carlos Carlinhos alitaka kutumia mguu wake wa kushoto kurejesha furaha kwa wananchi Yanga. Alikwenda akafinya na akapiga kwa mguu lake la kushoto. Hesabu zimekataa, wakisikitika wananchi wakiwa wameshika tama na kushika vichwa. Moyo anafinywa mtu sasa, anatengwa tena. Adam Uledi anatenga. Oh, hewa. Deus Kaseke sasa. Carlinhos inawekwa cross, wamepishana nayo wachezaji wawili akiwemo Ditram Adrian Nchimbi Duma, wote walikwenda kupishana na mpira ule. Atafanya nini Fei? Ameuacha tena kwa Carlos Carlinhos. Boxer Faisal Mukoko anateleza, bado anamiliki Young Africans. Makapu Yasabo Yasin Mustafa Salum, silaha zote zinaingizwa leo, lakini bado na kimanumanu amekaza. Faisal wote Young Africans, kadi ya njano ikionyeshwa kwa mwamuzi, anasema uwekwe hapo na uelekezwe hapo. Huenda ikawa ni jaribio la mwisho la Yanga katika kipindi hiki cha pili na katika dakika 90 hizi. Carlos Carlinhos, offside, ni offside. Walikuwa katika eneo la kuotea wachezaji takriban watatu wa Young Africans. Anafutua mashavu yake Khadija Mastoko, mwamuzi wa mchezo leo, akikamilisha dakika 90 za mchezo wa kirafiki mchezo huu kumalizika.
Ni kujenga kikosi. Dakika hizi 90, nini unaweza kueleza kwa kila ambacho tulizungumza mwanzo?
Okay, kitu ambacho mimi natafuta siku zote ni kucheza kwenye pressure ya ugenini. Nimefanikiwa kwa 100%. The way tulivyo train vijana wangu na walivyo apply hapa, it's good performance. Kama tutacheza hivi mechi zetu za ugenini, na hakika nitafanya vizuri.
Inakuwaje kwenye mechi kama hizi mnapokutana kama timu kubwa, tuseme Simba, Yanga, Azam, mnacheza vizuri, lakini mnapokutana na timu hizi nyingine kiwango kinapungua?
Kuna vitu viwili. Hii ni mechi kubwa. Kila mchezaji anataka kushow them, kuonyesha kitu alichonacho. Automatically mimi kazi yangu inakuwa ndogo, kile ambacho nimekifanya mazoezini 100% wanakupa kwa sababu wanajua wenyewe wanacheza mechi ya namna gani. Hata hizi mechi nyingine kidogo kuna kitu kama mtu anaona ni mechi ya kawaida. Mechi kama hii mchezaji lazima atakupa yote kwa sababu anajua nikifanya vizuri hapa, hii ni timu kubwa, watu wataniona, nitafanya biashara ya mpira. Ndio kitu kikubwa sana ambacho wachezaji wetu mara nyingi sana wachezaji wetu wa Tanzania ndio namna wanavyocheza. Wanacheza zaidi sana mentality kuliko ile reality football. Kwa maana wana train vizuri, ukifika uwanjani kwenye mechi ya kawaida hawakupi unachokitaka. Lakini kuna mechi kama yenye pressure na nini, kila mmoja anakuja anafanya 100%. Lakini kama wangekuwa wanafanya hivi kila siku 100% unbeaten, unbeaten, surely nakwambia unbeaten.
Hongera sana kocha na kila la heri. Naamini unarudi Tanga sasa.
Asante, nashukuru. Narudi nyumbani kupumzika.
Asante sana. Naam, huyo ni kocha wa timu ya African Sports kutoka Tanga. Kaze, najua lengo ilikuwa ni kuangalia kikosi, ikiwa kama ambavyo umetueleza mwanzo ilikuwa ni mechi ya mwisho. Mashabiki umeona waliokuwa uwanjani?
Nimeona.
Umeonyolewa kichwa goli 1-0. Inakupa picha gani kuelekea kwenye ligi kuu ikiwa ndo mchezo wa mwisho wa kirafiki kabla ya kuendelea tena na ligi kuu Tanzania bara?
Nikizani kitu kikubwa kwanza ni kutathmini mechi gisi imekuwa. Tumekosa nafasi mingi sana za kufunga magoli. Naweza sema kama kipindi cha kwanza tumekosa kama nafasi mbili tatu, kipindi cha pili tumekosa kama nafasi tatu nne. Hiyo yote ni vitu yenye tunaenda kufanyia uchunguzi, tukae chini tujiandae kwa hii wiki yenye inabaki. Na kitu kikubwa najua kama wachezaji wamefanya nguvu yao yenye inawezekana. Ilikuwa walipata katika wiki mbili zimepita wamepata mazoezi magumu. Hivi ni wakati sasa wa kwenda kuangalia mechi yenye tutacheza na Mbeya City.
Tunarudi pale pale wakati unajiandaa kucheza na Mbeya City, hautopata tena fursa ya kukutana na mashabiki kama hawa kabla ya kuanza ligi. Nini ujumbe wako kwa mashabiki wako wakati sasa hii ilikuwa ni kama rasharasha, kazi yenyewe ambayo inakwenda kufanyika kama jina lako na kuhakikisha kwamba ubingwa unapatikana kwa wanajangwani kama ilivyo kwa matumaini yao?
Mimi kitu chenye naweza waambia ni watulize moyo, watulize moyo. Kitu chote chenye kinapitika kwenye uwanjani tunakiona na tuko na tunahakikisha na tunawahakikishia kama sisi katika ligi tutakuwa tuko imara zaidi.
Kila la heri katika ligi kuu.
Asante sana.